The protests in the city and other corners of the country are not warranted. Tuko na serikali moja, tuko na Kenya moja. Hakuna Kenya ya opposition na hakuna Kenya ya serikali. Kenya ni moja. There are problems in our country. These problems can only be solved if we sit down together and talk together. Destruction of property, destruction of infrastructure, destruction of other things cannot help us solve the problems which are affecting our sons and daughters who are young. Kwa hivyo jameni, nawaomba, let's solve our issues which are affecting the young people, na sisi tunawapenda sana tukiwa pamoja.
Ningeomba wakati huu wa economy recovery tuachane mambo ya maandamano, kwa sababu hakuna mtu ana TV anaona vile makombora inarushwa kule nje ya ng'ambo huko Iraq na Iran na pia na Israel wanapigana sana. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kutuonyesha kama nchi ya Kenya itaendelea hivyo, hakuna pahali tutaenda. Maandamano haitatusaidia, itapomoa nchi yetu, itapomoa kaunti zetu. Barabara ile tumejenga na pesa ya ukopa na pesa ya taksi yetu, utakuta watu wengi wataweka moto na itatusaidia. Duka nyingi zinaporwa, mambo mengi itaharibika. Kwa hiyo nasema mimi napinga mambo ya maandamano.